Sifa,
Naam.
unaizungumziaje kesi ya jana?
Mama, ungeniacha nile kwanza. Ningeshiba ndo niulize hayo.
Sasa kula kimya kimya, nipe chumvi. Sasa kula kimya kimya, story bila story, chakula kinanoga kweli kipindi hiki chenyewe.
Kuna story na story mama.
Chakula kinakuwa hakina ladha.
Kuna kitu nakuwa najiuliza uliza.
Jana ilikuwa ni kesi ya nani? Ile ambayo wanasema MBARIKIWA amefanya nini? Amesambaza kama kesi ambayo ulikuwa nayo wewe.
Amesema taarifa za uongo kwa njia ya mtandao.
Amesambaza taarifa za uongo, unayo eh?
So nilikuwa nayo, niko nayo.
Ile ambayo alisema ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyemuua.
Aliyeko sasa ndiye aliyemuua mtoto.
Ndiye aliyemuua mwanangu anaitwa Wokovu. Sasa yule alifunguliwa kesi. Sasa ile kesi katika siku zote jana imenishangaza.
Mama. Nakusikiliza.
Ule ushahidi wa jana, kile kielelezo
Jana ilikuwa tarehe ngapi vile?
sijui tarehe 10 na ngapi, tarehe
Tunasahau. 27 eti? 27 mwezi wa, itakuwa ni kama 27 mwezi wa 10.
takumbuka na tarehe sasa hivi sisi tunakumbuka, sijui sisi tunakumbuka tu kumwombea baba yetu, ndio tunachokumbuka. Hata siku haziendi.
Alafu sasa cha kwanza mimi nina vingi, ila cha kwanza shahidi mmoja alisema mkurugenzi aliyeko kwanza MBARIKIWA alikosea kwamba huyo mkurugenzi anayemtuhumu ambaye ni Said Hussein Mansour hakuwepo kipindi hicho kwenye hakuwa mkurugenzi.
Hakuwa mkurugenzi.
Na ukiangalia ile barua ambayo amekuja kutolewa ni juzi juzi tu hapa, anasema mwezi wa 4.
Hiyo achana na hiyo cha mtoto. Yaani sivyo?
Abe.
Yaani hiyo cha mtoto.
Sawa?
Yaani kilichonishangaza ni ile kwamba umri wa mtoto Wokovu MBARIKIWA, umri wa mtoto, kielelezo kingine kikasema kwamba ni miaka 11. Hicho ni kielelezo ambacho kimetoka kwa daktari. Ile ambayo kwanza sijui ndo anaenda kufanyiwa vipimo, anapimwa kwanza ana miaka mingapi, wanapima uzito wake, wanapima nini.
Sawa.
Ile inaelezea yule mtoto ni wa kiume,
Hapo hapo hapo.
jinsia ya kiume, halafu ana miaka 13,
Ana miaka 13. Alafu jinsia ya kiume.
jinsia ya kiume.
Sasa
Kifikiria hayo kichwa kinanichanganya, yaani kichwa kinavuruga, lazima jinsia ya kiume. Yule mtoto alikuwa amekua na alikuwa ameshavunja ungo, kwa hiyo hata maziwa yalikuwa
Ndiyo. Yale yalikuwa makubwa kuonyesha yani kwamba mpaka uingie rohoni uulize, alikuwa anaonekana kabisa ni binti.
na kwanza na yani alikuwa na maziwa, alikuwa na kifua.
Ndiyo.
Lakini yule mtoto mpaka anaondoka alikuwa kwenye siku zake pia.
Ndiyo.
Sasa unapoambiwa kwamba yani bila shaka kabisa kama kulikuwa na mhudumu, kulikuwa na ile huduma, si unakumbuka wewe ndo ambaye ulikuwa na nani una change.
Nakumbuka, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa nafikiria jinsia ya kiume tena,
Najua unachotaka kujiuliza ni hiki. Si nikusaidie? Nataka kujiulize kwamba kama alihudumiwa kama mtoto wa kiume, inawezekanaje mtoto wa kiume kwanza miaka 13, sisi ndugu zetu alikuwa na miaka 10 ngapi? 11. Sawa? Huyu ana miaka 13 alafu ni wa kiume. Kweli hata matibabu yanaweza yakawa sawa sawa kweli?
kwa sababu mifupa ya mtoto wa kiume inakuwaga mizito na wanatibu kulingana na
Sawa.
uzito wa mtoto. Kwa hiyo unapewa dawa sawa na uzito wake.
Wake.
Sasa mtoto wa kiume alafu miaka 13, bila shaka uzito unaweza ukawa umefanya nini? Umezidi. Sasa uzito ukizidi pale unapewa dawa sawa na uzito wako. Kwa hiyo mimi swala ambalo linanitatiza, mtoto aliyekuwa anatibiwa pale ni jinsia ya kiume, jinsia ya kiume, alafu ana miaka 13.
Kielelezo hicho kimeletwa.
Sasa wanasema we Mungu, MBARIKIWA na malalamiko yake haya anayolalamika kwamba mtoto aliuawa. Alafu na namna sasa sijui labda daktari aliyekuwa anamhudumia labda alikuwa na changamoto ya macho aliyekuwa anajaza pale.
Labda pengine.
Sasa na kama kwa sababu mtoto anamhudumia sawa na ile taarifa ambayo imejazwa pale, alikuwa na changamoto Kwani mziki jana, mziki mdogo wangu. Kwa mziki mzito, mziki mnene. Lakini pia kuna suala lingine ambalo hilo kwanza tuache.
Swala gani?
Kwanza tuishie hapo mdogo wangu, hebu kwanza tule. Ila swala la jinsia jana, mtoto wa kiume, Wokovu MBARIKIWA, Wokovu Dickson MBARIKIWA Mwakipesile
Ambapo alikuwa anaonekana ni binti kabisa, yani mwingine akisikia miaka 11 anaweza kajua ni vya mgogoro miaka 11 ni katoto.
ni jinsia ya kiume.
Sasa ndugu yetu kwa miaka 11.
Haisha miaka 11 mkubwa miaka 11 alikuwa ana maziwa. Lakini mtoto wa miaka 13 mwili ungekuwa tofauti na uzito ungekuwa tofauti na jinsia ya kiume, ana mifupa mizito.
Mama, pa jinsia ya kiume hapo ndio unaniacha hoi. Penye umri hapo unaweza kusema labda wa kiume amevaa gauni. Wa kiume mama.
Na mimi hapo ndo sielewi. Yaani sielewi mpaka unasema sasa hapo nani mkweli?
Mama.
Mwanangu ameuawa. Kesi ya nyani, mzee kaona kesi ya nyani itapeleka kwa ngedere. Yaani kesi ya nyani unapeleka kwa ngedere.
Eti.
Unategemea ngedere atamfanya nini nyani? Si pale tu ni kusema hapana, nilishamba ni la ngedere, ni la nyani, apewe nyani.
Mama. Ndio. Jamani, au kamshtaki papo kwa papo.
Mzee akaona hapa, kwanza alituaga buriani siku ile anapotoa ule ujumbe.
Ukamshtaki. Sahi.
Alijua hapa nakufa, nikikaa kimya nitajinyonga na maumivu ya ndani. Nikiongea pia nitakufa. Alituaga watu wake buriani siku ile, nakumbuka ilikuwa Jumamosi. Tulishindwa mpaka kwenda makwetu, tulibaki tunalia.
Nakumbuka.
Tunajua hapa mzee ndo kwisha habari yake. Naye alikuwa anaongea akijua kabisa kwamba hapa mimi nimekwisha. Ila niseme tu yule aliyemuua mtoto wangu, hata kama wataniua, ila niseme tu aliyemuua mtoto wangu. Sasa unaangalia wasiwasi wa mzee na kusema mwanae ameuawa, na unaangalia vitisho sema
Inauma.
Mungu asimame tu, lakini tuna safari ndefu sana.
Inauma.
Ndefu sana. Ndefu mama. Tuendelee tu kula mdogo wangu, tuyaache haya mengine haya.
Nimeamini.
Maana nafikiri pia kuchukua kesho na wewe mwenyewe.
Sasa.
Kwani ulikuwa na shoot? Ha, tuko hewani. We.